Asante sana.
Karibu jengo letu jipya.
Yeah, nimekuja kulizindua.
Umetisha sana. Naona ushatia ma signature huko juu.
Yeah.
Okay, Msami, sasa hivi yani sio sasa hivi, all the time umekuwa ukitoa ngoma zako zinachezeka. Nipe siri kwanza ya wewe kutoa ngoma za kuchezeka.
Nature ya Msami kwanza ni dancer. Mi nimeanza kwenye dance na nimeanza tangu niko mdogo. Kwa hiyo nature yangu ni dancing. Kwa hiyo napofanya mara nyingi kazi zangu nazifanya katika mazingira ambayo na create kwanza the dance style ambayo naenda kuipresent, afu ndio naenda kutengeneza nyimbo studio. That's why nafanya ngoma nyingi sana za kuchezeka.
Hapa katikati kidogo Msami, pamekuwa na madansa wengi wakiibuka, wanaibuka katika game ya muziki kama kudance, ukiachia makomando ambao wapo na wao wanafanya muziki na kudance, lakini pamekuwa na madansa wengi lakini ubunifu umekosekana. Unadhani nini sababu?
Siwezi kuijaji sana kwa sababu kila mtu ana misingi na taratibu za kuendesha maisha yake. Labda tu kwa juu juu naweza kusema labda ni ile hali ya mtu binafsi kukosa njia za kufanikiwa kwenye maisha na kutafuta njia nyingine nyingi sana. Mwisho wa siku unajaribu huku, unajaribu huku, alafu unajaribu sehemu ambayo huna uhakika nayo, unajikuta unafeli.
Umetoa ngoma hapa katikati kidogo before this interview, umekuwa na Chemical, tukaona Chemical kapaka makeup, then tukasema Msami nayo kaanza eti baby nashukuru kunigea kwa kwanza.
Yep.
Tuambie kwanza, umepiga au umepinda?
Issue ya kupiga au kutopiga ni issue personal ya mimi na Chemical. Kama nimepiga it's okay kwa sababu Chemical ni mtoto wa kike. Kama sijapiga pia sio mbaya.
Unadhani zile majigambo yote Msami baby asante sana kwa kunipa mimi wa kwanza, then unatuambia kwamba hujatoka na Chemical. Unadhani sisi mashabiki zako ama mashabiki zako unaweka kwenye hali gani wakati mtu mzima ulishajisifia?
Kitu ambacho natakiwa kudeal nacho sana mashabiki zangu ni muziki wangu. Mambo ya nimepiga nani sijui na nini na nini sio kazi yao. Kazi yao ni kuangalia mimi naleta nini kwenye muziki, nafanya kitu gani kwenye muziki. Issue za mapenzi na nini haitakiwi kuwa sehemu ya talent yangu. Mimi nimeingia kwenye muziki kwa sababu nataka watu waelewe, waone uwezo wangu wa kucheza na kuperform at the same time nikiwa naimba, lakini sio waone eti nimechapa nani, nimepiga nani. Sio shughuli ambayo imenileta kwenye muziki.
Tuje hapo kwenye Chemical kwanza. Chemical amekuwa ameonekana akivaa mavazi ya kiumeume ama ya kitomboy kidogo. Then akaonekana kwenye video yako kama mdada fulani hivi ikazua taharuki kidogo. Kumbe Chemical akibadilika anaweza. Unadhani kama Msami ambaye ushakaa karibu na Chemical abaki kwenye ule udada tuliomuona nao kwenye video yako ama abaki kwenye kemikali tulipomzoea?
My side, mimi nafikiri Chemical anapendeza akiwa mwanamke.
Okay.
Yaani anapendeza akidress kama mwanamke kwa sababu yeye ni mtoto wa kike. Kwa nini atake kushindana na wanaume? Yeye mtoto wa kike, kwa hiyo mimi I think anapendeza zaidi akiwa mwanamke.
Okay. Msami, pakawa na story katikati kwamba umetoka na dada yetu Irene Uwoya, na moja ya interview nilofanya na Uwoya ni kwamba Msami aliwahi kukiri mbele ya kituo fulani, nazungumzia katika kipindi fulani cha E-News, kwamba ulishawahi kutoka kimahusiano na dada Irene, lakini Irene majibu yake alikuwa kwamba kama ameongea ameongea. Neno la kumwambia Irene ni kwamba yani kama ameongea aongee ukweli, ama sisi anatosha kwenye hali gani, kwa sababu anashindwa kutoa majibu. Wewe ndo peke yako unaongea ukitoa majibu.
Yeah, hiyo story imekuwa ikijirudia sana kwenye interview. Nafikiri turuke kwenye story nyingine kwa sababu yeah, ni kweli mimi nilikuwa na date na Irene, lakini whatever it is, mambo yameshapita na nini, twende kwenye story nyingine.
Asante, ulikuwa na date na Irene.
Yep.
Okay. Sasa hivi wadada wengi wa Bongo Movie wamekuwa wakitoka na vibenten. Huenda nawe pia ulikuwa kwenye listi ya hao ambao
Me I don't understand ukisema vi Ben 10. Yani
wavulana ambao wamezidiwa umri.
mapenzi ya define umri, mapenzi yana define upendo.
Okay.
Hakuna sehemu ambayo inasema mapenzi yana define umri. Alafu wakati mwingine usimjaji mtu kwa kumtazama. Sijui umeelewa? Yani kwa mfano mimi ukinitazama, you see, mfano watu wananiita Msami Baby, ni jina ambalo limetoka tangu niko mdogo yani, unajua it's because of nilishawahi kuuliza kwa nini mnaniita Msami Baby, kuna mtu akaniambia it's because mwanzo alikuwa ananiita Baby Sami wakati niko mtaani, wengine wananiitaga baby. Nikauliza kwa nini, akasema labda kwa sababu una baby face. Kwa hiyo let's say now mi naona sura yangu na muonekano wangu naonekana kama mdogo, lakini mi umri wangu sio mdogo, na majukumu na mambo mengine nayaendesha, na kuna watu ambao wanaweza kawa wamemzidi umri hata huyu ambaye anahisiwa au watu wanasema nimemdate ana umri mkubwa. So for me umri is just a number tu. Umeona, vitu vingine vya mapenzi ni hivyo, kama mtu fresh anaridhika unavyomza it's okay. Yani kwangu mimi it's not a big deal kuwa na umri mdogo au umri mkubwa, lakini watu lazima waelewe, usimjaji mtu kwenye muonekano wa nje. Yani kama ufahamu ana umri gani, ana nini, you just fata tu vile unavyoviona, au it's better you ask kwanza una umri gani. Na I don't think kwamba ni it's a big deal wewe kuanza kumuulizia mtu na umri gani, why unamdate fulani. So mi kwangu mi it's okay tu. Na hii issue ya Ben 10 sijui na nini, mi kwangu naona kama issue ya, yani ni stories za kishamba, yani there's no Ben 10 kwenye kuchapa yani.
Okay, there is no Benteni katika kuchapa. Sasa hivi ukiambiwa uchague dada mmoja wa Bongo Movie utatoka na nani?
Mi natoka na dada wote wa Bongo Movie mzuri, na kwa bahati nzuri wasichana wote wa Bongo Movie wakali, wote wazuri. Kwa hiyo yoyote tu, na mimi nawapenda kwa sababu wana ile star look, wana nini, unajua, na wote yani mimi nawaona wazuri, kuanzia sijui Lulu Michael, Irene Wema, Jacqueline Wolper, Jokate, sijui hata kwenye Bongo Flava wakina Nandy, wakina Maua Sama, Vanessa, ya kama Vanessa nampenda sana Vanessa. Ya na wengine wengi.